Kwenye MIC nipo na Ziporah mrembo kabisa. Hivi Ziporah, tunafanya mziki hip hop au tuko tunabana pua? Kuna watoto ambao ndo wanaingia sasa hivi wanafuatilia, so watataka kujua kwamba wewe unafanya mziki wa aina gani?
Nafanya Bongo Flava.
Laini yani.
Una define vipi laini?
Zuchu fulani hivi.
Nafanya reggae and dancehall.
Yeah.
Na muziki yoyote mimi nafanya kwa sababu mimi ni mwimbaji, mwimbaji achagui.
Yeah, for sure.
Sila.
Lakini kuna changamoto ambazo watoto wa kike mnakutana nazo katika kupush mziki wenu. Ni changamoto ipi ambayo wewe unakutana nazo zaidi na unaona kama kuna muda huwa inakukata hivi, yani unatamani da hata mziki wenyewe huu sasa?
Changamoto ni hela tu, hela hamna.
Hela hamna?
Eh.
Watu wanapiga maokoto afu wewe unasema hela hamna?
Wamewekewa hela.
Ah, wewe hajapatikana mtu wa kweli.
Yeah, hiyo ndio changamoto pekee. Wawekezaji tu waje tufanye kazi.
Uongei vizuri na washua wewe.
Niongee nao vipi sasa?
Yaani kuna namna ukiwanyoshea maelezo washua watu wanamwaga mipunga.
Ndio kama hivi tunawaambia waweke hela.
Yaani unaona kina Zuchu wanavyojilegeza stejini vile ndio washua wanataka vile. Yeah.
Ah, nilegee na mimi.
Yeah, yani kulegea fulani.
Nitafanyia kazi ushauri.
Washua waone viuno vingi.
Bila kiuno waweke hela.
Ah, washua hawaweki hela.
Wakae nazo.
Ushajaribu lakini kutia viuno vingi kwa washua afu ukaona kama
Sasa sijajaliwa kiuno.
Hujajaliwa kiuno.
Sijajaliwa kiuno. Nimejaliwa talent, sauti.
Yes.
Maidia, yani nimejaliwa hivyo, bahati sijui nzuri au mbaya sijui.
Lakini
viuno tutafanyia kazi, tutaanza mazoezi.
Wadada wengi ambao wanafanya music ambao wapo kwenye industry wamekuwa wakiambatanisha sana mziki wao na vitu vya kiki hivi. So far wewe huoni kama hiyo pia inaweza kukupeleka mjini?
Oh yeah, kuna njia nyingi pia za kwenda mjini. Hiyo ni mojawapo.
Yeah.
Kwa hiyo yani ni kama tu mapishi, unajua chakula kama chakula, yani kazi za kisanaa ni kama tu chakula. Kama pilau na mapishi mengi mengi. Kwa hiyo kiki na yenyewe ni njia moja ya kukupeleka mjini. Zipo njia nyingine nyingi. Sijaanza bado kutumia kiki, ila nikifika wakati nikiona kiki inanifaa kwenye jambo langu fulani nitaitumia tu, haina shida.
Umezungumzia issue ya watu kutia hela na tumekuwa tukiona hizo kesi zipo kibao. Yaani mtu anapotia hela kwa mtoto wa kike baadaye anataka litani, na litani anayoitaka wengine wanakuwa wanahitaji mahusiano au mapenzi.
Okay.
Kesi kama hizo tumekutana nazo. Naona kama Zuchu sasa hivi inasadikika na analiwa na Simba ambaye ndo katia hela, lakini Angela pia kipindi yuko Konde Gang zilikuja hizo kwamba Mnyamwezi Hamu alikuwa anapita hivi. Kwa wewe ikitokea mtu ametia hela afu akahitaji vitu vya namna hiyo, utaihendo vipi?
Unajua mahusiano na mambo mengi.
Yeah.
Kwa picha yenu ya nje mnaweza mkaona labda kwa sababu aliweka hela, lakini inawezekana kumbe ni watu wapenzi from long time ago. So I really can't say about that. Yani sijui kuhusu mahusiano yao na business zao. Ila what I know is ni muhimu sana kwenye game la sanaa mtu kuwekeza kwako ili uende, kwa sababu hata promotion, muziki ni promotion.
Yeah.
Na unahitaji hela, ni business kama business nyingine. Kwa hiyo labda mahusiano ni hisia. Inawezekana mtu amekuja kuweka hela kwako kwenye kufanya kazi, mmependana, hamna shida with that. Mnaweza mkapendana mkafanya tu kazi.
Unaweza kumdate bosi wako, yani mtu ameweka hela alafu ukadate naye kama anavyofanya Zuchu kumdate Diamond.
Sasa sijawahi kuwa na bosi ambaye ameweka hela kwangu afu tukadate. Sijawahi kaka.
Yani ndo make interview inaweza ikaenda viral alafu akatokea bosi anatia hela, na kuna watu nia yao ni watie hela alafu wamdate huyo mtu. Akitokea ametia hela unaweza kudate naye.
Wenye wanaokuja kwa nia kwamba niweke hela ndo nimdate, sasa mambo yatakuwa ni mengi, itakuwa ni vigumu. Labda ndio maana mpaka sasa hivi tuko hapa. Ingewezekana tungekuwa tunafanya hizo kazi, labda tungekuwa tumeshatoka muda mrefu. Lakini sasa kwenye mambo ya mahusiano nayo you can't really speak about them, maana hisia zinakuja na vitu vingi.
Vinakuja automatically.
Yaweza kuja automatically kabisa. Lakini ingekuwa ni michezo ya mtu kuweka hela ndo mdate ndo mfanikiwe, na labda tungekuwa tumeshafanikiwa. Yeah.
Unahisi ni kitu gani ambacho kimekuwa kikifanya wanaume kwenye game wanakuwa wako spidi sana kuliko nyinyi watoto wa kike, au namba yenu ya watoto wa kike kwenye game mnakuwa mpo wachache kuliko wanaume?
Kusema kweli, bila kuweka ujinsia wala jambo gani lingine, wanaume tu ni wafanyakazi, wana spidi na jamii pia imewajengea mazingira ya Ni rahisi kwao kazi yao kwenda. Imagine sasa hivi ni saa ngapi kaka? Ni saa 2.
Yeah.
Kwa jamii zote za Kitanzania, mtoto wa kike mimi sasa hivi natakiwa niwe nyumbani. Jamii inakutaka hivyo, familia inakutaka hivyo, mume wako anakutaka hivyo. Lakini kwa mtoto wa kiume ni ruksa hata akizunguka saa 8 saa 9. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Wao kidogo wana free, sisi kidogo tumebanwa, wao hawana limitation, sisi tuna limitation. Lakini pia watoto wa kiume tu wanafanya kazi sana. Sisi ni wepesi kukata tamaa. Ni wepesi kukata tamaa. Mtu wa kike akifanya kazi mara mbili tu akachoka, anaacha. Pia mtu anaolewa, mwanaume atake afanye kazi. So sisi tuna vikwazo vingi kuliko wao.
Kuna notion moja wanasema watoto wa kike wengi wanaingia kwenye game sio kwa lengo la kupiga kazi. Lengo ni kupata mileage, waonekane na watu fulani wenye hela ili waanze kudanga, yani wawe ni expensive, wapate wadangaji ambao ni wa hali ya juu. Wewe unaweza ukaizungumziaje hiyo?
Nadhani watu tu wanaangalia mifano ya waliotangulia na lifestyle zao wanaiweka kwamba ndio kipimo, lakini sio kipimo. Wapo kweli wanaofanya hivyo, lakini wapo wanawake pia hawako kwenye mziki, hawako kwenye movie na ni wadangaji. Kwa wao utawasemaje? Wana mileage, mbona wanadanga? Kwa hiyo watu wasiseme tu kwamba eti mtu anaingia kwenye mziki ili ajulikane. Hapana, though fame inakuja na mambo kama hayo. Watu wengi watakuona, watu wengi watakutafuta. Lakini haimaanishi kila mwanamke ambaye anafanya hizo kazi anatafuta nafasi fulani ya kudanga. Hapana, kwa sababu mimi najua wadangaji ambao hawajulikani na wanadanga bro. Wewe hujai kuona.
Lakini dau lao la udangaji linakuwa liko chini. Mtu anayejulikana anapewa dau kubwa kwa sababu pale unakuwa umempelekea mtu mapenzi, lakini pia umempelekea na fame ambayo uko nayo.
Na brand.
Yeah.
Mtu ameona na brand.
Yeah. Kwa hiyo mtu ananunua vitu viwili, ananunua sexy na ananunua brand yako pia.
Anaona na brand. Well, sasa mimi sijawahi, narudia tena, mimi sijawahi I have never done that business.
That's why bei yako inakuwa iko juu.
Lakini pia mimi I know women ambao sio famous na ni wadangaji pro pia wakubwa.
Yeah.
Kwa ni jambo, ni namna tu watu wanavyofanya mambo yao, watu wasichukulie kama kipimo.
Ila ikitokea inawezekana ni opportunity pia tukadili nayo.
Mimi no, mimi sio nanili, sio mambo yangu.
Yeah. Hivi kwa fame ambayo uko nayo, akija tu Mnyamwezi ambaye yuko mtaani labda ni mchoma viazi tu na nini hajajipata, tunaweza tukamtunukwe? Yani as long as amekupenda yani.
Nikamtunuku nini?
Alafu ukimuona kabisa hajajipata, Mnyamwezi ni mchoma viazi au ana sukuma zake mkokoteni, alafu akataka mazingira, anaweza akaishi?
Ana vision.
Eh?
Atakuwa na vision.
Ah, sasa vision hiyo utaiona wewe mkishakuwa mmedate. Yani vision kwamba mtu atakuja nayo hivi siku ya kwanza unaiona vision.
Sasa nitamwangalia. Kama ana vision tutaishi.
Yani wewe vision unaiangalia katika engo gani?
Jinsi ninavyokaa naye na muona uelekeo wake ni hard working, ana malengo.
Yeah. Yeah.
Mwingine inawezekana msukuma mkokoteni sasa hivi tu, lakini baadaye ana mpango wa kuja kufanya hiki na hiki na hiki.
Yeah. Sasa huo mpango wote uonaje wakati amekuja anasukuma mkokoteni?
Na nitakapozidi kukaa naye nitamwangalia.
Oh.
Nikimwangalia nikimwona ni mtu mstaarabu, anajituma, ana malengo, tunaishi.
Yeah. Yeah.
Tushawahi kuwa na watu wa aina hiyo kaka.
Kwa kumbe ushakuwa na watu wa aina hiyo.
Kabisa.
Watu wanapewa nafasi.
Tushawahi kuwa na watu yani kama hao broke ass niggas, na tukadate nao na tukakaa nao na tukaa nao.
Ikawaje?
Wanaume tu wanazinguaga.
Yaani wana mitikasi fulani mieyusho.
Yaani mwanaume hata awe nani wanazinguaga big time.
Yeah.
Kwa ndio hivyo unamwacha.
Huyu wa sasa hivi azingui.
Wanaume wote wanazingua.
Hata huyu tuliye naye sasa hivi anazingua.
Wote. Hakuna mwanaume ambaye azingue.
Kwa akitokea mtu nini anaweza akamreplace fresh, akitokea mtu ambaye sio mzinguaji.
Hakuna mwanaume ambaye si mzinguaji. Hayupo.
Sasa wewe unaweza kuishi vipi na mtu ambaye unajua kabisa anazingua?
Tunaangalia tu, ndio kama ni ana vision, ana malengo, tunarudi pale pale.
Yeah.
Yaani unamwangalia mtu, unajua sometimes
Mimi na wanangu nawafahamu, wana vision, wana malengo. Vipi tunaweza nika connect nao?
ni connect nao, tumwangalie, tutamwangalia, tutampitia, tutamuona yukoje, anafaa.
Nyuma ya kamera pale mwanangu yule yuko na vision kinoma noma, afu anapiga kazi kinoma noma. Very humble kinoma noma.
Utaniacha namba yake nimwangalie.
Imeisha hiyo. Ana vision kinoma noma.
Haina shida, tutaishi naye.
Au vipi? Mwana umeisikia fursa hiyo. Yeah. Eh bana, kitu gani ambacho unaweza ukawapelekea mashabiki zako labda ukashare nao kuhusu kazi zako na vitu vya namna hiyo?
Jina langu naitwa Queen Ziporah.
Yeah.
Nina nyimbo zangu nyingi ambazo nimetoa, nyingine ziko kwenye pipeline kama mlivyoona, nina collab na Rasco Sembo inakuja.
Yes.
Wakanifuatilia on Instagram, napatikana kwa jina la Queen Ziporah. YouTube pia napatikana kwa jina la Queen Ziporah, mitandao kote napatikana kwa jina la Queen Ziporah. Wanifollow, wanifuatilie, wanisupport, mambo mengine mazuri yanakuja.
Hivi Zuchu na Nandy Nani ambaye tunawishi simu yake iingie afu tufanye naye kazi?
Wote.
Wote. Lakini Zuchu zaidi eh?
Wote tu.
Ili atusogeze kwa Chibu.
Kwa engo zote.
Ili atusogeze kwa Nasibu.
Kila mtu ana nanili lake.
Ana?
Kila mtu ana engo yake ya kukupeleka sehemu.
Au vipi?
Hakuna mtu ambaye anazidi mwingine ya. Ni wewe tu utakapokaa naye.
Big time. E bana, imekuwa poa sana. Tumeshinda, ushindi umekuwa mwingi afu vitu vimekuwa OG on point. Au vipi?
Nashukuru sana.
Safi.